Hivi Malaika, hutamani maisha ninayoishi?
Natamani.
Sasa kama unatamani kuishi maisha mazuri kama ya kwangu, soma kwa bidii mdogo wangu, kwa sababu mtoto wa kike ukiwa na pesa hata mwanaume hawezi kukusumbua kwenye mahusiano.
Sawa dada, nitajitahidi. Alafu, mbona nimesikia umeacha kazi kwenye ile kampuni ya Wahindi, kuna shida gani?
Wala hakuna shida yoyote, ila niliamua tu kuacha kwa sababu mshahara waliokuwa wananilipa pale ulikuwa hauendani na thamani ya elimu yangu. Na ndiyo maana nikakwambia usome kwa bidii ili usije kupangiwa na mtu mshahara ambao hauendani na elimu yako.
Sawa dada, lakini kuna msemo unaosema usiache kazi kabla hujapata kazi.
Ondoa shaka kuhusu hilo kwa sababu nimepata kazi kwenye kampuni inayolipa mshahara mkubwa kuliko kampuni yoyote hapa nchini.
Wow, hongera sana dada. Sasa mbona sikuoni ukienda kazini?
Waliniambia niwape wiki 2 wafanye utafiti wao kuhusu mimi na baada ya hapo ndo nitaenda kusaini mkataba wa kuanza kazi rasmi.
Sasa mbona wanafanya hivyo?
Hebu subiri kwanza, yule jamaa anayevuka barabara mbona kama namfahamu?
Simamisha gari umuulize.
Samahani kaka, nimekufananisha na kaka mmoja hivi anaitwa Alex, sijui ndio wewe?
Ndiyo mimi, wala hujakosea.
Haiwezekani bwana, wewe sio Alex.
Kwa nini unasema mimi sio Alex?
Alex ninayemjua mimi hawezi kuwa anatembea kwa miguu chini ya jua kali kiasi hiki.
Mbona mimi nakukumbuka vizuri? Wewe si Chausiku tulisoma wote Olevo?
Da, hapo sasa nimeamini. Hebu ngoja kwanza nishuke tuongee vizuri.
Ehe, habari za siku nyingi Chausiku.
Salama tu Alex, mbona unatembea kwa miguu? Umepaki wapi gari lako?
Mungu bado hajanibariki kuwa na gari.
Hebu acha utani Alex, mimi nilitegemea sasa hivi utakuwa unaendesha magari ya kifahari. Sasa nashangaa unavyoniambia huna gari.
Mimi wala sikutanii Chausiku. Ni kweli sina gari.
Ama kweli ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Alex, na zile akili zote ulizokuwa nazo wakati tulikuwa tunasoma, leo hii hauna hata gari used. Alex, usinionee aibu, niambie umepatwa na nini?
Hakuna kitu.
Alex, unakumbuka jinsi ulivyokuwa na akili darasani hadi walimu wakawa wanatuambia mkitaka kufanikiwa kimaisha kuweni kama Alex. Haya, leo kiko wapi?
Bado sijafanikiwa kupata kazi, ila kwa sasa nafanya vibarua ili nipate pesa ya kujikimu.
Yaani mwanafunzi aliyekuwa na akili kuliko wanafunzi wote darasani leo hii anafanya vibarua ili apate pesa ya kujikimu. Alex, wewe ni failure. Malaika, hebu naomba utuchukue video, watu tuliosoma nao wanatakiwa kuona haya maajabu. Jamani, nimemkuta genius wa darasa anaungua na jua huku mtaani. Hebu inua sura yako wakuone vizuri. Jamani, yule aliyekuwa anakuwa wa kwanza darasani huku mtaani ni wa mwisho. Yaani kachoka kachakaa, sasa hivi anafanya vibarua ili apate pesa ya kujikimu. Kwa hiyo yoyote anahitaji mtu wa kufua, kuosha vyombo na kuzibua vyoo, tafadhali naomba mumpe hiyo kazi Alex, asije akafa kwa njaa. Malaika, posti hiyo video kwenye grupu langu la Olevo, huyu jamaa apate msaada.
Sawa dada.
Sasa Alex, kuanzia leo unatakiwa unakaa hapa ili watu kwenye grupu wakupate kwa urahisi. Wakihitaji mtu wa kuwasaidia kazi za kuzibua vyoo na kadhalika, maana sidhani kama hapo ulipo una simu.
Nashukuru sana Chausiku kwa jinsi ulivyonidhalilisha leo. Mungu akubariki.
Yaani umefeli maisha mwenyewe, sasa hivi unanilaumu mimi. Hebu ngoja niende zangu usije ukaniachia laana bure.
Karibu sana Chausiku.
Asante madam.
Tumemaliza utafiti wetu kuhusu wewe, ndio maana tumekuita hapa leo ili tuendelee na hatua zinazofuata.
Nilimwambia mimi sina skendo yoyote. Nadhani mmethibitisha hilo kwa utafiti wenu.
Lakini Chausiku, katika utafiti wetu tumekutana na video mtandaoni inakuonyesha ukimdhalilisha mwanaume ambaye ulisoma naye. Hebu isikilize na utuambie huyu ni wewe au sio wewe.
Jamani, yule aliyekuwa anakuwa wa kwanza darasani huku mtaani ni wa mwisho. Yaani kachoka kachakaa, sasa hivi anafanya vibarua ili apate pesa ya kujikimu. Huyo ni mimi madam, lakini huyo jamaa aliniomba nimsaidie kuigiza hiyo nafasi kwa sababu ameanza kazi ya uigizaji. Hivyo nikaona sio vibaya nikimsapoti.
Una uhakika na unachokisema Chausiku?
Ndiyo, nina uhakika madam.
Basi ngoja nimuite huyo mwanaume ambaye ulimdhalilisha ili na yeye aje athibitishe hiki ulichokisema.
Madam, utapoteza tu muda wako. Yule jamaa huwezi kumpata kwa sababu sidhani kama hata ana simu.
Usijali kuhusu kupoteza muda Chausiku, kwa sababu tulimtafuta huyo mwanaume tukampata na yupo hapa ofisini muda huu. Bwana Alex, ingia.
Ndiyo madam.
Alex, unamfahamu huyu dada?
Ndiyo namfahamu, anaitwa Chausiku, nilisoma naye olevo.
Okay, nimemuuliza Chausiku kuhusu ile video inayosambaa mtandaoni ambayo inamuonyesha Chausiku akikudhalilisha, na akasema kuwa ulimwomba kusaidia kuigiza ile nafasi kwa sababu unafanya kazi ya uigizaji. Je, alichokisema ni kweli?
Hapana madam, alichokuambia Chausiku ni uongo. Ile video inayosambaa mtandaoni aliirekodi mwenyewe kwa lengo la kunidhalilisha.
Asante sana Bwana Alex kwa ushirikiano wako.
Sawa madam.
Na pia baada ya kupitia CV yako nimegundua kuwa una elimu ya juu sana. Mbona bado hujapata kazi? Shida iko wapi?
Ni kweli sijapata kazi kwa sababu ofisi nyingi ninazoenda kuomba kazi wanadai elimu yangu iko juu kuliko elimu inayohitajika kwenye kazi husika.
Usijali Bwana Alex, hapa kwenye kampuni yetu tunahitaji watu wenye elimu kama yako. Hivyo naomba unisubiri hapa mapokezi, nimalizane kwanza na Chausiku, kisha nitakuita tujadili jinsi tutakavyoweza kufanya kazi pamoja.
Asante sana madam.
Kwa hiyo madam, natakiwa nije lini kuanza kazi?
Chausiku, nasikitika kukufahamisha kuwa kampuni yetu haiwezi kuajiri mtu ambaye ni muongo na mdhalilishaji. Hivyo naomba ukatafute kazi sehemu nyingine.